Kinachoendelea sasa hivi mitandaoni ni breakup baina ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Ingawaje tumeona timu ya WCB iko busy kuandaa albamu ya A Boy From Tandale na wako kwenye vikao mbalimbali na wametuahidi kwamba inatoka siku 29 kutokea leo. Kwa hivyo basi, kama unavyojua mastaa wanapotokea wanagombana ama kunatokea chochote kile kinachohusisha mastaa, basi kila mmoja ataongea lake mtandaoni. Hivyo kuna kijana mmoja ambaye ametumia ujanja ujanja kupitia Instagram page yake, ameedit picha kama yuko na Zari the Boss Lady wana kiss, na ni picha ambayo imeleta utata kwenye mtandao. Kila mmoja amezungumza kivyake, kila mmoja amehisi vile ambavyo amehisi, na kuna ambao wameamini kwamba hii picha moja kwa moja Zari amepata mwanaume mpya. So imeleta maneno mbalimbali kwenye mitandao, kila mmoja amemdisi Zari kivyake vile ambavyo ameona hiyo picha, lakini kweli ni kwamba ni picha ni ya editing, kwa sababu sio picha ya kwanza kwa huyu jamaa ambaye ameedit kuedit picha kama hiyo. Hiyo picha aliposti mshikaji ambaye anatumia jina la Sesabat, na ameposti hiyo picha na kuandika "Life goes on, Silika wo baby, one man's poison is another man's meat, #Sesabat." Umeona bwana eh? Hiyo ndo caption yake na akiambatanisha na picha ambayo ameunganisha akiwa na mwanadada Zari. Umeona eh? Lakini hiyo sio picha ya kwanza kwa mshikaji kuposti akiwa yuko na watu maarufu. Nyingine ambao aliwahi kuedit ni akiwa na Rihanna. Umeona bwana, akaandika "Happy Valentines" na picha inaonekana kama anamshika nywele Rihanna ama anamseti. So picha nyingine ameedit akiwa kwenye ndege imeandikwa KWEUPEE Airlines. So sio picha ya kwanza jamaa kuiweka namna hiyo. So wabongo, kuna baadhi ya wabongo ambao wameamini kwamba ile picha ni Zari na yule mwanaume ni mwanaume mpya. So ukweli ni kwamba huyu ni mshikaji ambaye ana edit picha na kuziweka. Lakini sio huyo tu mshikaji, mwigizaji ama Mr Big Brother miaka kadhaa iliyopita bwana Idris Sultan ni moja kati ya watu ambao wanapenda hiyo mitindo ya kuedit picha akiwa na mastaa mbalimbali duniani. Idris aliwahi kuedit picha pia akiwa na Mrs Jay-Z, yani Beyonce, na akaweka mtandaoni na kila mmoja akafurahi kwa kile ambacho anakiweka. Kwa hiyo hizo ni michezo za Adobe tu, watu wanacheza na hiyo michezo na wana edit, lakini hakuna ukweli bado kuhusiana na mpenzi mpya wa Zari. Kama tukiipata hiyo taarifa basi tutakuja nayo hapa on Makangale TV. As you know, hatufichi kitu, basi chochote ambacho kinakuja mbele yetu tunakiweka, tunajidiscuss kwa pamoja, au sio eh? Una comment ama chochote basi weka hapo chini kwenye upande wa comment, lakini pia unaweza kushare hii habari na washikaji zako, ndugu jamaa na marafiki, Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp, popote pale. Vile vile usisahau kusubscribe channel yetu Makangale TV na bonyeza notification on ili kila habari ambayo tukiwa tunaiweka hapa unapata ujumbe wa kwamba kuna habari mpya imeingia kupitia Makangale TV. Mimi naitwa Winston Makangale, Instagram natumia Makangale moja. Anything ni check.